Leo tutakwenda kutazama energy za wale watu ambao wamezaliwa mwezi wa kwanza. Unajua kuna mtu ambaye hajui utafiti ni nini, wala hajui njia za utafiti na wala hajui aina za tafiti zenyewe.
Tafiti za utafiti zenyewe
Zipo takriban kuna njia 8, na hizi 8 pia zina matawi yake.
matawi yake
Kuna utafiti kwa kufanya majaribio, kwa maana unachukua kitu hiki na kitu kile, yanazua kitu kingine. Kuna tafiti zinazoelezea sifa tu, kwa maana wasifu wake ni nini. Kuna tafiti za tahlil, kuyayusha hiki na kile, alafu kikapatikana kitu fulani.
kitu fulani
Kuna tafiti zinazoitwa tasmimu lbahthiyu, kudhibiti kile unachokifanyia tafiti.
kifanyie kazi.
Lakini kadhalika njia ya sita ni kukusanya taarifa. Njia ya saba ni malengo. Sasa sio unajitafitia tafitia tu. Njia ya nane al-asilatu lbahthiya, ni mtu kuwa na maswali sasa ya kitafiti. Kwa hali ya za namna hii, ndio maana sasa watu wakafanya nini?
Tafiti
Tafiti, wakabaini hawa watu wanaozaliwa ndani ya mwezi wa kwanza wana energy yao. Tabia za watu wenye energy hizo zinakuwaje? Ndio nataka hapa sasa ujitathmini vizuri. Mara nyingi sana hawa watu huwa ni watulivu sana, na mtu huyu alozaliwa mwezi wa kwanza huyu ana uwezo wa kumsahau mtu aliyoingia katika maisha yake. Ndio pale wewe unaweza ukaona kwamba unajaribu kutaka kumrudisha, anakuambia nini? Ah, wewe tushamalizana bana, nenda zako huko. Lakini pamoja na hivyo, huyu mtu anakuwaga muwazi sana, sio anayomuhusu yeye, anakuwa ni muwazi katika mambo ya mujitamaa. Na huyu mtu wa namna hii mara nyingi sana ana uwezo wa kuzicontrol hisia zake. Lakini mtu huyu ana tabia hii, mambo yanayomuhusu yeye anaficha sana. Mara nyingi sana huyu mtu huwa hapendi sana kurusharusha maneno. Wewe ukimzingua anakufuata bana, hii sio. Na mara nyingi sana mtu huyu huwa anapenda sana kutumia nguvu katika mambo, lakini wala yathiq bi ahad, alafu hamwamini mtu. Pamoja hamwamini mtu, lakini kuchanganyika changanyika na watu hivi anapenda. Lakini mara nyingi huwa hapendi mtu aonewe. Baadhi yao hao walozaliwa mwezi wa kwanza wanapenda sana elimu ya saikolojia, na huyu mtu namna alivyo akitaka kitu huwa anakitia moyoni kabisa. Lakini kadhalika ni mtu mwenye huruma, ila ukimwona hivi mandhari yake anasema huyu mtu ana roho ngumu sana. Lakini na mara nyingi sana akikuchukia huyu mtu akuonyeshi, lakini anajipenda kweli huyo mtu. Je, na wewe uliozaliwa mwezi fulani, energy zenu zinaelewana au ndo zile energy zinazowasha moto kila kukicha? Panafanywaje? Ndo darsa lijalo. Darsa letu la mwanzo tumeona watu wenye energy namba moja, kwa maana wale ambao walozaliwa katika mwezi wa kwanza. Tunakwenda kutazama waliozaliwa katika mwezi wa ngapi? Wa pili.
wa pili.
Tafiti zinaonyesha yoyote yule ambaye amezaliwa mwezi wa pili, jambo la kwanza ni mtu ambaye anapenda sana maigizo, na kwenye matukio haumkosi. Yaani ukiona tu kundi la watu ukienda yumo, yuko hivyo, lakini ana tabia ya uoga. Na mtu huyu mara nyingi sana huwa anapenda sana kutengeneza marafiki wengi alafu adumu nao. Lakini mara nyingi sana utamwona huyu mtu huwa ana tabia ya kuficha hisia zake, yaani anachokuonyesha kingine na kilicho ndani ya nafsi yake kingine kabisa. Na huyu mtu akipenda anapenda kweli, na mara nyingi huyu mtu huwa akati tamaa kwenye mahaba na mapenzi, mzee akati tamaa huyu mtu, hata akikataliwa yeye yumo tu. Lakini yeye jinsi alivyo huyu mtu hana tabia ya kuzusha maneno. Yeye ukisema neno mbele yake analichukua vile vile lilivyo, haongezi. Anafikisha pasipotakiwa kufikishwa, yeye atafikisha, haongezi. Na mara nyingi sana huyu mtu yuko tayari kukosa yeye, lakini amsaidie mtu mwingine. Haikwambia sina, ujue hana kweli. Lakini huyu mtu namna alivyo, akimchukia mtu, kuanzia hapo hakubali chochote kinachotokana na mtu huyu ambaye kamchukia. Mwenye energy namba 2, ukitaka kubadili utaratibu unafanyaje ili energy ihame kutoka kuwa namba 2 kwenda kuwa katika namba nyingine inshallah? Wale ambao waliozaliwa mwezi wa tatu, wewe kama umezaliwa mwezi wa tatu, haya yanakuhusu. Kwanza hawa ni watu ambao anidatun, kwanza wanakuwa ni wabishi sana, na ni watu ambao wao wanashikamana na rai zao, fikra zao ndo sahihi, hapo haingii fikra ya mtu mwingine. Energy namba tatu, mtu wa namna hii anakuwa ni mtu ana kibri, lakini pamoja na yote hayo, lakini ana subra. Mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye hapendi kubadilisha misimamo yake, na alivyo huyu mtu mara nyingi sana huwa anapenda visasi. Ukimfanyia kitu atalipa tu, Ukimtukana naye anakutafutia timing, ukimpiga basi naye anakutafutia timing, na wala huwa hapendi kuhurumiwa au kuonewa huruma na baadhi ya watu, hasa katika baadhi ya nyakati. Yeye anataka apambane yeye mwenyewe. Lakini mara nyingi sana huyu mtu mwenye energy namba 3 utamuona ni mtu ambaye anaweza kuzira asusa, yani hataki kusikia habari za mtu, lakini ni mtu ambaye huwa anapuuza na kudharau kabisa vile vitu ambavyo yeye havipendi. Mara nyingi sana huyu mtu huwa hapendezi, yani kuvaa vizuri akapendeza akaonekana, yeye sio jambo lake, yeye vile alivyo ndio hivyo hivyo. Yeye anaweza hata akavaa nguo isiyonyooshwa na pasi anayo, lakini anajikubali kweli kweli. Ukimwambia katika wazuri anatoka yeye, atakwambia mimi mzuri sana, nionaje? Huwa hajikatai hata siku hii moja. Lakini mtu huyu miongoni mwa tabia zake bora sana, huwa anapenda sana kuwasaidia wale waliokuwa nao, akubali hao watu wapate matatizo, yeye ndivyo alivyo, na anasamehe kwa haraka sana, ila asahau. Ikiwa sasa wewe unaye rafiki, lakini rafiki mwenyewe kazaliwa katika mwezi wa tatu, mlinde sana huyo rafiki, yuko tayari kuharibikiwa yeye kwa ajili yako. Huyo rafiki ni bora. Unajua hapo marafiki ambaye ukiwa naye wewe haupati kwake isipokuwa udhuru tu. Bana, naomba unisindikize mahala fulani. Leo na sehemu nakwenda bana, naomba unisamehe bana ndugu yangu. Lakini ndugu yangu bana, mimi nina shida leo na shilingi 5,000. Ungeniambia asubuhi bana, nilikuwa nayo. Sasa marafiki wa namna hiyo wanakuwa hawafai. Unajua mti jinsi unavyoona ule mti unakupa somo. Kwanza una majani, una matawi, alafu una shina lenyewe, alafu una mizizi. Wakati mvua inanyesha, maji yanakuja, majani yanafanyaje? Yananawiri na yanakuwa na rangi nzuri, na jinsi yalivyokaa unasema mashallah. Sasa mvua zikikosekana, shida ikaanza katika ule mti, majani yale yanachofanya, anasema mzee, tunaona hii tabu, yanaanza kupukutika moja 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 moja. Na ndio wako baadhi ya watu, akiwa na wewe ana maslahi anapata, akiona yale maslahi yanakosekana anakukimbia. Matawi anasema mzee, sisi tutaenda pamoja, usijali, achana na haya majani. Jua kali, mvua hakuna, na matawi yale linaanza kukauka tawi moja moja. Mzee, tumejitahidi kuvumilia, lakini kwa hapa tulipofikia mimi nasepa. Ndio baadhi ya watu wako hivi. Kuna mtu mwingine ni mgumu kukukimbia, lakini anakuwekea limiti. Mizizi ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa jicho la kawaida, na ndio walivyo marafiki wa energy namba 3, humuoni haraka, wala humuoni anapita sasa, mimi ndo nimempeleka yule jamaa pale mbele, humuoni hata siku hii, na kweli yeye ndo kakupeleka pale mbele, lakini hutomuona na wala hutomsikia. Kama ilivyo mizizi, nani kaiona mizizi ya mti? Lakini itapambana wakati wa shida, itamwambia wana twende pamoja tu. Wakati wa matatizo, upepo mkali unavuma, mizizi ipo tu inamshikilia tu, hakuna kuanguka. Na ndio wapo baadhi ya watu wako hivyo, lakini ni wachache na ni hao wenye energy namba 3. Kwa wale ambao wamezaliwa mwezi wa ngapi? Wa 4. Hawa wanakuwaje? Kwanza hawa watu wanakuwa hivi, muonekano wao unakuwa ni muonekano wa nguvu kabisa, na hawa watu wanakuwa na hasira sana, lakini hasira zao hazidumu. Wanakuwa na tabia ya upole na moyo wake ni msafi kabisa. Mtu anazaliwa mwezi wa 4 hamuonei gere mtu yoyote, anatulia sana katika baadhi ya nyakati, baridi kapoa. Ikiwa kuna mtu anamfanyia umuhimu, huwa hafichi, anambainishia, we bana, we ni mtu safi sana, na ni mtu mwenye hisia kali sana, lakini huwa anaficha vitu vingi moyoni mwake, anaweka vitu moyoni, na mara nyingi sana huwa anapenda kujisaidia yeye mwenyewe mwanzo. Lakini dhakiyun anakuwa ni mtu mwenye dhaka, akili nyingi, lakini mara nyingi sana anaweza akawa anabadilisha badilisha makusudio, anaweza akawa hana msimamo katika jambo fulani, mara leo hivi, kesho vile. Katika baadhi ya nyakati huwa anapenda sana al-azla, kujitenga, kukaa mwenyewe peke yake na kusikiza kamziki kidogo. Lakini huyu mtu mwenye energy namba 4 anapokukosea katika haki yako ni mwepesi sana wa kuomba msamaha. Wewe ukipata fursa ya kuzaliwa katika mwezi wa 4, shukuru kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa na matendo mengi mazuri mazuri. Je, wewe umezaliwa mwezi gani? Alozaliwa katika mwezi wa 5. Energy ya mwezi ya namba 5 inasemaje kwa hao walozaliwa mwezi wa 5? Jichunguze we mzee wewe. Kwanza hawa watu wanakuwa na tabia ya upole, lakini wanasamehe sana, lakini hawa watu wana wivu sana. Yaani akiona hata umekaa hivi na mke wake au na rafiki yake, roho inamuuma. Mara kadhaa huwa wanapenda hata vya watu, yaani hata kitu cha mtu yeye anakitaka yeye. Lakini ni kawaida kabisa hawa watu kukimbiwa au kutorokwa.
Ima akatorokwa na kitu chake au mtu wake au jamaa yake, akamkimbia akamtoroka. Lakini miongoni mwa tabia za watu ambao waliozaliwa mwezi wa tano, energy yao inaonyesha ni watu ambao wana uwezo wa kumwamini mtu kwa haraka. Yaani wewe ukikutana naye anaweza kuamini haraka sana, hakupimi mara moja tu, ukizungumza naye maneno mawili kashakuamini. Lakini kadhalika vile vile, na kuna baadhi ya nyakati anakuwa kiburi, lakini hupenda sana kujichanganya na watu. Lakini mara kadhaa huyu mtu huwa anajiona yeye ndio yuko sawa, lakini na wewe ndio unayemkosea yeye. Lakini anidun jidda, huyo bana ni mbishi sana, lakini kukosoa kosoa kwake kunakuwa kwingi kuliko kusifu. Inawezekana akaona kitu yeye kazi yake kukosoa tu, anakosoa sana kuliko kusifia, lakini ni vigumu sana kuzitambua zile alama au nukta za udhaifu wake, sababu anajaribu kuzificha sana. Ima anaweza kuzificha kwa maneno na ima anaweza kuzificha kwa matendo. Pamoja na hivyo, huyu mtu anakuwa ni muwazi katika baadhi ya majambo, anakuwa wazi sana, lakini ni ngumu sana kujua makosa yake. Watu wenye energy ya namba 5 wanakuwa mara nyingi wanakuwa katika hali za namna hii. Wale ambao waliozaliwa katika mwezi wa sita, hawa watu wenye energy namba 6, jambo la kwanza kabisa ni watu ambao mara kadhaa ni watu wa jamii, na tabasamu la watu hawa huwa halitoki katika uso wao. Lakini pamoja na kuwa katika hali za namna hiyo, ni watu ambao wabishi wabishi hivi, alafu wanakajeuri jeuri hivi. Lakini watu hawa wenye energy namba 6 wanahisia sana, wako hivyo. Na hawa watu mara nyingi sana huwa wanapenda zile surprise, lakini ni watu ambao hata wakichukia wanasamehe haraka. Lakini hawa ukiendelea kumkosea tena, kuna wakati anakufutilia mbali moja kwa moja, na huyo harudi tena upande wako. Ndani ya mioyo yao hawa watu wanakuwa na tabia ya huruma, lakini mara nyingi sana hawa watu wanakuwa hawapendi sana kutengeneza, yani kuzushazusha, na wanakuwa ni watu wenye tabia ya kuchanganyika katika makundi ya watu wengi. Lakini kadhalika hawa ni watu ambao hawapendi mabishano, lakini kadhalika ni majeuri. Anaweza akasema akazungumza na wewe siku mbili, alafu mkizinguana mwaka mzima hamsemeshani. Lakini tabia yao hawa huwa hawapendi kumwona mtu anapata tabu, lakini wana uwezo mzuri kabisa wa kuficha hasira. Anaweza akasirika afu usijue. Ikiwa wewe umezaliwa katika mwezi huo, jitathmini au watathmini ndugu zako, jamaa zako, wale ambao wamezaliwa katika mwezi huu. Watu waliozaliwa katika mwezi wa ngapi? Wa saba. Watu hawa wanakuwa katika hali ifuatayo. Moja, wanakuwa ni watu ambao ni wakweli sana. Yaani wewe ukiwa ni mtu muongo muongo, yeye anakuweka mbali mapema kabisa, anakukataa. Lakini ni watu ambao wanapenda sana, alafu wanampa hadhi yule wanayempenda, yaani wanampa cheo chake na daraja yake, hawamshushi. Lakini kadhalika na maisha yake yote sana, mtu wa namna hii ana tabia ya uvivu. Kwa kulala mtu huyo ni hatari. Lakini pamoja ya kwamba ni watu ambao wanapenda sana na wanawapa nafasi wale ambao wanaowapenda, mara nyingi sana hawa watu huwa wanaishia ubaya. Anampenda mtu alafu mwisho wa siku ile mtu anamzingua. Ni mtu ambaye anapenda sana kucheka, mara zote utamuona ni mtu anacheka, na ni mtu ambaye anapenda sana maigizo maigizo, yani filamu filamu hizi, na anapenda kula sana. Akipita karanga kala, ukipita muogo kala, akipita hiki basi, ili mradi yeye anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pamoja na yote hayo, huyu mtu moyo wake unakuwa na huruma, ana tabia ya kusamehe na anawaamini watu haraka, yuko hivyo. Ni watu ambao wana tabia ya kupuuza, ya unaweza ukamfanyia jambo au ukamsemea maneno mabaya, ukamfanyia tendo baya na kaona au kasikia au ana uhakika kwamba umefanya, lakini anapuuza. Na mara nyingi sana watu hupenda kusimama pale penye haki, lakini ni mtu ambaye macho yake mazuri, ni watu ambao wanakuwa hawahitaji msaada wa mtu. Mara nyingi sana wanakuwa wanapambana wenyewe. Anauchukia sana nini? Uongo. Hapendi kuongopea wala hapendi kuongopewa. Lakini pamoja na hayo, kuna baadhi ya nyakati anakurupuka, alafu baadaye anakaa anaanza kujutia. Jitathmini wewe uliozaliwa mwezi wa saba, au watathmini marafiki zako au ndugu zako au jamaa zako waliozaliwa mwezi wa saba. Bila shaka utatuambia wallahi shekhe, umepita mule mule kuliko kusudiwa katika hali za namna hii. Leo Tutakwenda kutazama kwa wale ambao waliozaliwa katika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Hawa watu hawa, je, kwa mujibu wa tafiti wanakuwaje? Hawana tabia ya hasira hasira, kuchukia chukia watu, hawako hivyo. Hawa watu mara kadhaa ni watu ambao huwa wanavutia sana, ni watu ambao wana tabia ya kusamehe sana, lakini hawasahau waliofanyiwa. Mapenzi ya watu hao wenye energy namba 8 huwa yanakuwa na nguvu sana. Hawa waachane achane ovyo we mzee. Hawa watu ni wagomvi, kiwakuta kwenye anga zao mtagombana, lakini ni wakali sana hawa watu, wana wivu sana na hawana subra. Lakini namna jinsi walivyo hawa watu wanapenda sana kushirikisha katika jambo lao, hata kama akizingua na yeye na bosi wake, yani ni mtu ambaye kushirikisha watu katika majambo yake. Hawa ndio watu waliozaliwa katika mwezi wa 8. Jitathmini hapo ulipo, bila shaka utasema shekhe kama vile ameniona katika haya anayozungumza. Sasa waliozaliwa mwezi wa 9 kwa mujibu wa tafiti zikabaini nini? Zikabaini haya. Kwanza kabisa watu hawa ni watu wazuri sana, yani warembo au mahensam. Watu hawa hawana tabia ya kumjeruhi mtu. Maana yake tuko pamoja, alafu ukitoka mimi nabakia yule shenzi sana daima. Mara kadhaa ya kwamba hali yake huwa ni hali ya nafsi yake yeye mwenyewe. Huwa ni wasikivu sana hawa watu, wanasikiliza vizuri kabisa. Ni watu ambao wana tabia ya kuficha siri, na mara nyingi hawa watu wanakuwa ni wakarimu na wana subra, lakini watu romantiki sana hawa. Kwenye mapenzi na mahaba hawa watu wanatisha, na hata ukimuuliza atakujibu. Hawa watu huwa hawapuuzi. Lakini kuna wengine shehe, utatuma hata message 200 hakujibu, ila hawa wenye energy namba 9 ni wepesi wa kujibu, na hawa huwa hawapendi kumfanyia maovu mtu. Kuna wakati wana uwezo wa kudhihirishia jambo hivi katika mtazamo wa nje, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu kingine kabisa. Wanabadilika badilika sana, leo anakuwa hivi, kesho anakuwa vile, yani hawakai katika msimamo mmoja. Lakini hawa watu mara nyingi sana wanapoteza umuhimu, yani kujali sana kule kwao kunakuwa kudogo, tena hasa kwa wale ambao wanaowapenda. Lakini malulun jida, hawa watu sometime wanakuwa wachovu sana. Hii ndio energy ya watu waliozaliwa katika mwezi wa ngapi? Wa 9. Naamini yoyote yule ambaye atakayejikagua vizuri atabaini kabisa katika haya tunayoyasema kwa kiasi kikubwa kabisa, na bila shaka utasema Sheikh bana, ulichosema ni kitu sahihi. Katika tafiti ambazo zilizofanyika, waliozaliwa mnamo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Hawa watu wanakuwaje? Hawa watu kwanza, namna walivyo, wanakuwa wanapendwa sana, lakini kupendwa kwao kunapendwa kwa namna gani? Kwa watu wote kabisa, yani rika zote zitakuwa zina wapenda sana. Hawa watu mara kadhaa utawaona wanapenda sana kucheka, hata kama ndani ya nafsi zao kuna kitu kinachofanyaje, kinachowauma, lakini wao wanakuonyeshea tabasamu. Moyo wa watu hawa unakuwa ni moyo safi kabisa, na hawa watu ni wasiri sana kwa kuficha aibu zao. Lakini huyu anapenda kutoka wapi? Moyoni mwake. Lakini huyu mtu ana tabia ya kumjali sana yule anayempenda. Mara kadhaa hawa watu wana ubinafsi, akiweka mtazamo wake yeye ana ubinafsi. Lakini hawa ni watu ambao huwa wanabadilisha mitazamo yao kwa kosa moja tu la mtu. Hawa ni watu ambao bila shaka kusamehe kwao ni kugumu sana, lakini watu hawa wana hisia sana. Maana yake katika lugha nyepesi, malaya. Awe mwanaume anakuwa malaya, awe mwanamke anakuwa malaya, yule alozaliwa katika mwezi wa 10. Haya ni katika mambo ambayo yamefanyiwa tafiti. Baada ya kufanyiwa tafiti zikabaini haya yaliyobaini. Wale ambao waliozaliwa katika mwezi wa 11 wanakuwa katika hali ifuatayo. Moja, mioyo yao jinsi ilivyo inakuwa kama jinsi ambavyo unavyoona mawingu, inakaa na vitu vingi sana mioyo yao, na inawezekana isikudhihirishie kama ina kitu imekiweka ndani ya moyo. Akili zao zimetulia sana, Ni watu ambao wanapenda sana kujitenga, kukaa peke yao. Ni watu hawapendi vurugu vurugu, makelele kelele, mamiziki miziki, sio ishu zao. Lakini watu hawa wanakuwa ghamidun, ni wakali sana, alafu wakorofi. Ni mtu ambaye anajipenda sana, lakini ma yugharu abadan, hana wivu hata kidogo. Ni mtu mgumu sana, lakini kadhalika ni mtu mwenye uselfish, ubinafsi. Mtu huyu mara nyingi sana huwa anapenda kuishi na wewe kutokana na maslahi anayoyapata. Akiona maslahi hakuna, anaachana na wewe. Haya ni katika yale ambayo yamefanyiwa tafiti na tafiti zikatoa matunda na tija au majibu sahihi ya tafiti ndiyo haya. Leo sasa twende tukamalize mwezi wa 12. Hawa watu namna walivyo huwa wanapenda kutoka mioyoni mwao, wanatulia katika swala la mapenzi, hawahangaiki hangaiki. Lakini kadhalika na mahusiano yao yanakuwa na muda, nisipoona ninachotaka mimi nasepa. Lakini kadhalika hawa huwa wanawapenda sana wale watu wanaotembea na mawazo yao, yani kile anachowaza yeye na anataka na wewe uende vile vile na mawazo yake. Lakini hawa watu walozaliwa mnamo mwezi wa 12 huwa hawashughuliki kabisa na maneno ya watu. Sema utakavyosema, kama hakusikii wala hana mpango na maneno yako. Lakini hawa watu mioyo yao inakuwa na huruma. Lakini utapomjeruhi huyu mtu, umemsemea maneno mabaya, hakwambii kitu; umemfanyia matendo mabaya, hakwambii kitu. Anapobadilika sasa, huyu mtu anakuwa na moyo mgumu mno kuliko jinsi unavyoona moyo wa jiwe, au mrudishi kwenye reli. Hivi ina maana haya ninayofanya matendo yote, nanunua vitenge, nanunua makanga, nanunua sijui mabaya, mapashmina, manini, haona mwenzako haoni kabisa kabisa kabisa, na wala usifikiri kufanya hivyo eti ndo habadiliki kwa chochote. Yani mtu huyu anazira haraka sana na ana uwezo wa kubadilisha mfumo wa marafiki haraka sana. Lakini kadhalika, pamoja na yote hayo, ana kaubora kake huyu mtu, ana ubora fulani, alafu anapenda haraka sana na ana wivu sana pia, ana uselfish, ubinafsi sana, anacheka na kukasirika hapo hapo. Hii ni energy namba ngapi? Namba 12. Kwa hiyo unapokuwa na mke au mume au mfanyakazi au bosi au nani utakayekuwa naye, jiulize kazaliwa mwezi gani? Ukiyaona haya jua kabisa huyu mtu anapita katika energy yake. Kwa hiyo wewe inabidi ujue namna gani ya kuishi naye na namna gani unaweza ukafanya majambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.